Kisugu, mambo vipi?
Safi.
Hamasa inaendelea kama ndio mnaanza upya.
Ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake makubwa, lakini faraja imekuwa kubwa zaidi. Naamini waandishi imekuwa mashahidi, tuko katika eneo la Stereo, kwa namna wana Simba walivyoitikia mapokezi ya Stereo yanatutia hamasa sisi kama wana hamasa kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili, kuona namna tunakwenda kutimiliza matakwa ya klabu ya Simba. Kimsingi niwaambie wana Simba wa Stereo, wao wana kilomita chache kutoka Stereo kuelekea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kutakuwa kitu cha ajabu sana mwana Simba anatoka Kibaha anakwenda kuiangalia Simba yake katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alafu mwana Simba aliokuwa katika maeneo ya Stereo unashindwa kwenda kuipa support timu yako katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa ni waombe wana Simba, jinsi ambavyo tulivyopokeana hapa na jinsi ambavyo tushikiane kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu katika siku ya Jumapili, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kutimiliza matakwa ya klabu ya Simba, kuona Simba wanatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Kisugu, jukumu ambalo limesalia ni mashabiki kujaza uwanja. Anasema timu, wachezaji wameshajiandaa, uongozi wameshakamilisha mambo yao, ni nyinyi tu kwenda kujaza uwanja. Baada ya kujaza uwanja kwa hali ambayo uliona pale Libya, unadhani matokeo ya Simba kuelekea makundi yatakuwepo?
Bila shaka umoja uliokuwepo, slogan ya nguvu moja, Simba anakwenda makundi shirikisho barani Afrika. Tuna sababu zote za kwenda kucheza shirikisho barani Afrika. Sababu ya kwanza, mashindano ya shirikisho sio uzito wetu, ni uzito mdogo, sisi ni wakubwa zaidi kuliko ni mashindano. Hii sababu ya kwanza inatusababisha sisi kuhakikisha kwamba tunakwenda makundi shirikisho. Lakini kwa sababu ya pili, tunacheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini sababu ya tatu, wachezaji wakiwa wanapambana, mashabiki wa klabu ya Simba watakuwa wameujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuna sababu zote za kuiona Simba ina qualify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi naamini tukisimama katika slogan yetu ya nguvu moja, mwaka huu dhamira ya Simba kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba anahitajika kuwa bingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Hatuwezi kutembea kifua mbele kwenye mashindano yao kwenda kucheza robo. Hatuwezi kutembea kifua mbele kwenye mashindano yao kwenda kucheza fainali. 1993 sisi ndio klabu ya kwanza kucheza fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru ndio. Golini Mohamed Mwameja, fullback anacheza mtu mmoja Kasongo Asumani Mgaya, fullback ya kushoto anacheza mtu mmoja Rashid Abdallah, nambari 4 anacheza mtu mmoja Mustafa Oza, sentafu anacheza George Magere Masatu, 6 Hussein Amani Masha hiyo. Deo Lucas namba 7 8 anacheza Michael Paul. 9 Bob Jagla Marota Soma, 10 almarhum Mungu amweke pema Edward Chumila. Wewe mbona mwananchi unafurahi, unakumbuka yeye? Kwa hiyo sisi Simba Sports tunapokwenda kucheza fainali ya shirikisho bado hatuwezi kutembea kifua mbele kwa sababu fainali tushacheza. Tunahitaji kuiona Simba anakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika, ndio tunaweza tukatembea kifua nini? Kifua mbele.
Kisugu, wapinzani lakini umewaona wapinzani wamewekeza na vikosi
Laiti mashindano haya ingekuwa uzito unatumika kama kwenye ngumi, sisi tusinge nani kutanishwa na Al Ahli Tripoli, tusingecheza. Uzito wa Simba ni mkubwa. Simba ni ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Al Ahli Tripoli ni ya 32 kwa ubora kwenye bara nini? Uzito tofauti. Kama laiti sheria za ngumi zingekuwa zinatumika, Simba na Al Ahli Tripoli hawezi kucheza. Uzito wa Simba ni mkubwa kuliko na Al Ahli Tripoli. Tunawaheshimu, tutaingia kwa tahadhari zote ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri
lakini makundi lazima kwa Simba.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini makundi lazima.
Asante sana. Ilipo kibegi cha makombe akikosekana.
Ndio maana yake wazee wa kibegi cha makombe, ilipo Simba na sisi tupo, tunahakikisha kwamba nyayo za Simba na sisi tunazikanyaga. Umeshuhudia kwamba jana tulikuwa Kibaha pale, tumetangaza baadhi ya mambo mazuri hususan mambo ya tiketi, lakini leo tuko wilaya ya Temeke hii kuhakikisha kwamba pia naye tuna jambo letu hii leo. Umeona jinsi ambavyo watu wana furaha, lakini wanasimba wengi tunaelekeza juu ya mechi yetu siku ya Jumapili tarehe 22. Maana yake ni kwamba ndio tunayoifikiria zaidi. Umeona wageni jinsi walivyokuja kibabe, wamekuja mpaka na mabodyguard hivi sasa wanao. Kwa maana yake ni kwamba wamejipanga, wamejiandaa na wao kwa hii wanaijua ni fainali.
Na sisi pia tunauchukulia uzito huo huo kuamini kwamba hii sisi ni fainali, ni awali kabisa huko, lakini tafu iliyoko shirikisho hivi sasa inaonyesha kabisa huku watu wamejipanga. Watu wametia bilioni 11, tajiri anakuna kichwa, Simba anaenda kumtoa, anachanganyikiwa. Ukija kwa Dewji Mo huko katia bilioni 7 point kadhaa, naye kichwa kinamkuna siku ya Jumapili kujua hatima ya Simba. Umeshaelewa? Kwa hiyo tuna maana kwamba haya ambayo yako mbele, hakika kwamba sisi kama wana Simba tunapambana kuhakikisha kwamba tunatoka katika kinyang'anyiro hichi na tunapita. Unajua Simba kuishia hapa sio jambo la kawaida, na ni miaka mingi sana iliyopita, tushasahau hiyo hali. Lakini ushindani tunaoona hapa ni ushindani wa hali ya juu sana. Tunaamini kabisa tunaingia kwa kujipanga.
Mchezo huu hauhitaji jambo lolote zaidi ya ushindi ili kwenda hatua ya makundi. Nyinyi mashabiki kazi yenu ni kuanikiza ili kuhakikisha wachezaji wanapata nguvu kupata ushindi. Nguvu ambayo kule Libya hawakuipata, nguvu ya mashabiki wao kuwashabikia. Mmejipangaje kuhakikisha mnawatia nguvu siku ya Jumapili?
Hakika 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 wana Simba wamejipanga vyema sana kuhakikisha kwamba kuna utofauti unapatikana katika ushangiliaji, kuna utofauti unaopatikana katika mapokezi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hicho kitu ambacho kinaenda kutokea Lupaso ndio kitu ambacho kitakuwa ni tofauti. Tuna hakika kabisa ushabiki ambao tunakuja nao hivi sasa ni kuhakikisha kwamba atapigiwa makofi utakapokuwa umefanya vizuri, utapigiwa makofi utakapokuwa umefanya vibaya. Mazungumzo ni baadaye, baada ya mechi. Kwa hiyo tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba Mwarabu kwa amekuja kivita na sisi tumejipanga kivita. Mbwai mbwai na ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaamini kabisa huu ni unyama uyamani.
Asante sana.
Kama kawa wazee wa kibegi.
Kapu la magoli.
Tunasema kapu la magoli ndio umoja wetu. Umoja huu ndo tunaupeleka Jumapili.
Kapu la magoli alikuambulia magoli pale Libya.
Ndio.
Kwa Mkapa unajiandaa.
Yaani ile kapu tumeliandaa hata hapa unavyoona. Inaenda kurekebishwa kwa ajili ya rangi. Inaenda kuingia magoli na pesa za mama. Libya kule tulienda kuwaheshimu wale jamaa kwa sababu hata walichokifanya kule kwao kilikuwa kitu cha ajabu sana cha kishamba, lakini wachezaji na benchi la ufundi walipambana wakahakikisha wanapata tokeo moja ambalo ni sare ya bila bila. Ila kwa Mkapa siwezi kuongelea sana mambo ya ndani ya benchi la ufundi, lakini naongea kwa upande wa mimi mchezaji wa 12. Nimejiandaa, nimekata tiketi, naenda kumpelekea pumzi ya moto. Wao kule wametufanyia fujo, wamerusha makopo, si hatuwezi kufanya vitu hivyo. Si ni mashabiki bora wa Kafu bwana. Kafu anatutambua, hiyo tuzo haijaje hivi hivi. Na ilikuja kipindi ambacho tulikuwa na mapito mengi sana. Sasa hivi ndo tuko bora, tuende kulipiza mambo kama yale sio vizuri. Na wale wamefanya vile kwa sababu wanajua kabisa kwa Mkapa afanyeje? Hawatoki. Sasa sisi kama wachezaji wa 12 tunaenda kuwaonyesha namna tunajaza ule uwanja na maana tuna mambo mawili. Jambo letu ni mambo mawili, kujaza uwanja na kwenda makundi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumejipanga sisi mashabiki, tumejipanga na raundi hii tunaingia, hatuingii kiofisa. Watu wamezoea wakiingia pale uwanjani wanaingia kama wachambuzi, kama maofisa, kama wageni waalikwa. Raundi hii mechi tunaenda kuicheza wote. Yaani tunaenda kusimama mwanzo mwisho. Wachezaji wanapambana dakika 90, sisi tunapambana dakika 120. Maana yake nini? Tunaanikiza kabla ya mchezo na baada ya mchezo, kwa sababu bila kuwakumbusha na kuwapongeza, maana kule Libya walienda kupambana wenyewe, hatukuwepo sisi. Sasa hivi kwa Mkapa tuko sisi hapa. Kwa hiyo tunasaidia kupambana nao ili dakika 90 tupate matokeo, kwa sababu ile mechi ya kule ilikuwa ni sare tasa, ambayo kwa sasa wao wakipata goli huko Libya inakuwa ni mlima kwetu. Kwa hiyo tuwakumbushe wachezaji wapambane, wazuie magoli na pia waende wakafunge, kwa sababu najua hiyo mechi lazima iende dakika 90 tukiwa Simba tumeshinda tayari pale.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje kuhakikisha wanapata full house?
Mashabiki wa Simba nawaita. Mashabiki wa Simba nawaita kwa Mkapa, yani nawaita makamanda, makamanda njooni, ule msaliti kaja, msaliti kutoka Libya kaja, njooni tupambane naye makamanda. Makamanda ni nani? Ni mashabiki wa Simba. Kata tiketi 3000. Tumeona viingilio vimewekwa rafiki zaidi kwa sababu Simba tumekuwa hatukosi mambo yetu, kila jambo tunashiriki. Kwa hiyo viongozi kuna muda wameangalia kwamba yani watu punguzia huwe ni kidogo ili tusiishie kwenye mabanda, wengine wasitoe sababu na nini. Kwa mfano mimi hapa nimetoka Lushoto Tanga na wiki hapa Lushoto Tanga kilomita 380 kutoka Lushoto kwa sababu ya Simba, na hii imekuwa ni utamaduni wangu.
Umetoka Lushoto wiki nzima uko hapa kwa sababu ya Simba.
Sasa nawakumbusha watu wengine, kuna wenzangu wa Lushoto wamepiga simu jana, nishawakatia tiketi kama tiketi 30, waongezeke na wengine ili tuje tumwangamize Mwarabu. Huwezi kumwangamiza Mwarabu ukiwa Bandaumiza, huwezi kumwangamiza Mwarabu ukiwa nyumbani. Njoo kwa Mkapa tuanikize, tumpelekee pumzi ya moto.
Kwa sababu si kwenye fujo hatuhusiki. Yaani ukiona mpaka tumepewa tuzo ni si fujo hatuhusiki. Njoo kwa Mkapa tuhakikishe yule bwana, wao walikuwa wanashangilia wanavua mashati kule. Sisi pia tutavua mashati, lakini wao walitupa chupa za maji. Hatutatupa chupa. Sisi tunaenda pale kushangilia, tunaenda kutengeneza amani. Dakika 90 wanaondoka, hawana sababu yote watakayoitoa kafu.
Asante sana.
Zaidi ya kuwafunga tu.
Asante sana.
Haina.